Wawudhia alkitabu, kitaletwa kitabu uwekewe mbele yako kwenye uso wako. Kila mtu hapa ana kitabu chake na kinaandikwa makubwa na madogo. Kwa hiyo yule mtu muovu, yule mtu dhalim, yule mtu mushriki, mshirikina, yule mnafiki akiyaona yale yaliyokuwepo kwenye kitabu atashtuka sana, atasema mali hadha alkitabu, kitabu gani? Mbona mimi sikitambui? Kilikuwa wapi kikitabu? La yughadiru saghiratan wala kabira, mbona hakikuficha, yani hakikuacha makubwa yangu na madogo yangu, yote yapo hapa, yote anayaona. Yeye alikuwa anaona mengine ni madogo, kumbe Mungu kashayahifadhi pale. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, wala Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujihisabu nafsi zetu, tusighafilike, tusijisahau. Tuna mahesabu mengi sana tunayafanya. Leo hii mtu akifungua biashara yake kila siku anapiga mahesabu, anaangalia, anafanya tathmini, aangalie, je, biashara hii ina faida au ina hasara? Kampuni ni hivyo hivyo, zinaleta wataalamu kuja kutathmini, je, hii kampuni inaendelea au inafilisika? Watu wanafanya mahesabu sana. Lakini je, wewe mwenyewe unajifanyia hesabu? Na lau kama tungekuwa tunajifanyia hesabu, ndugu zangu, tungekuwa wacha Mungu sana. Tusingefanyiana mambo maovu hapa duniani, wala usingefanya wewe binafsi kujifanyia maovu. Na tuelewe kwamba haya yote tunayoyafanya yapo, yanaandikwa na tutayakuta siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuziokoe nafsi zetu, tujihesabie nafsi zetu mapema. Unaambiwa hasibu anfusakum kabla an tuhasaba.